Tumeweza kuona ongezeko la bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo kwa mwaka 2021/22 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, bajeti ilikuwa ni takriban shilingi bilioni 572 252 milioni 728 elfu. Lakini kwa mwaka 2023 tumeweza kuona ongezeko la kibajeti hadi kufikia shilingi bilioni 624 milioni 142 na 732 elfu, na kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaumaliza wa 2023/24 tunatekeleza bajeti yetu kwa fedha iliyoidhinishwa na Bunge ya shilingi bilioni 654 milioni 668 na 208 elfu. Tumeona mafanikio katika kuvutia uwekezaji katika sekta ya utalii na uendelezaji wa huduma za malazi. Na katika eneo hili, ili kuweka mazingira wezeshi ya kuvutia uwekezaji katika sekta ya utalii, kwa mwaka 2023 Wizara ilifanya maboresho ya kanuni zetu za ada na tozo za utalii, the Tourism Fees and Charges Regulations za mwaka 2015, ambapo katika maboresho haya tulilenga katika kupunguza ada ya huduma za malazi zinazomilikiwa na Watanzania ili kuwawezesha kuwekeza katika sekta hii. Kwa upande wa huduma za malazi, kabla ya mwaka 2021 tulikuwa na hoteli 1818 zenye sifa ya kukusanya tozo ya kitanda kwa siku, ambapo idadi hiyo imeongezeka hadi kufikia 8681 ambayo ni sawa na takriban ongezeko la asilimia 378.3. Eneo la tatu, tumeshuhudia kuimarika kwa mazao mbalimbali ya utalii, ambapo katika kipindi hiki cha miaka mitatu juhudi kubwa zimefanyika katika kuongeza idadi ya mazao ya utalii ikiwemo utalii wa mikutano, ambapo tumeshuhudia Tanzania ikiwa mwenyeji wa matukio mbalimbali ya kimataifa ikiwemo onyesho la kwanza la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao lilifanyika mwezi Oktoba mwaka 2021 jijini Arusha. Lakini pia Tanzania iliweza kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa Shirika la Utalii Duniani kupitia kamisheni yake ya Afrika uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2022 jijini pia Arusha. Lakini tumeshuhudia pia Tanzania ikiteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Shirika la Utalii Duniani. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kuingia katika kamati ya utendaji ya Shirika la Utalii Duniani. Lakini pia tumeweza kurejesha onyesho la utalii la kimataifa la SITE au Swahili International Tourism Expo ambalo lilifanyika mwaka 2022 na Oktoba mwaka 2023 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia tuliweza kushuhudia Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa kongamano la 50 la ufugaji nyuki duniani, na kongamano hili litafanyika nchini Tanzania mwaka 2027. Tanzania pia iliweza kuwa mwenyeji wa tukio kubwa la utalii wa michezo ambapo tuliweza kuona magwiji wa mchezo wa tennis duniani John McEnroe pamoja na Patrick McEnroe wakishiriki kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na duniani mchezo wa tennis kuweza kuchezwa katika hifadhi za taifa. Mchezo huu ulifanyika Serengeti na aliweza kuja na wageni mashuhuri takriban 300.